أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika khutba iliyotangulia, lakini sio hapa Nairobi, tulizungumzia kuhusiana na tabia nzuri. Muislamu itakana anajipamba na tabia nzuri, ana akhlaq nzuri baina yake na Allah tabaraka wa taala na baina yake na waja wa Allah tabaraka wa taala. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala ningependa kuzungumzia moja katika akhlaq ambaye ni nzuri, katika ikhwani, akhlaq ambaye ni nzuri ambaye tumeamrishwa na Allah kadhalika na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni akhlaq ya kusema ukweli. Na miongoni mwa akhlaq ambaye ni mbaya tumekatazwa na Allah tabaraka wa taala, kadhalika ametukataza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni akhlaqi ya uongo. Haipaswi Muislamu asifike na hii akhlaqi ya uongo. Enyi waja wa Allah, fahamuni ya kwamba aliyetuumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala ni mkweli subhanahu wa taala, na ahadi yake ni kweli, Na maneno yake ni ukweli tabaraka wa taala. Anayesema Allah ni muongo basi sio Muislamu, ni kafiri. Allah ni mkweli, maneno yake ni ukweli. Qala Allah tabaraka wa taala, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Maneno ya Allah ni ukweli tabaraka wa taala, ahadi za Allah ni ukweli. Allah azza wa jal la yukhlifu al-mi'ad tabaraka wa taala. Kadhalika ikhwani fillah, hivyo hivyo ndio Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume wetu alayhi salatu wasalam ni mkweli salawatu rabbi wasalamu alayhi, wala hasifiki na uongo salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kabla nubuwa, baada nubuwa, hata kabla hajapatiwa utume walikuwa wanamjua Muhammad Amin as-Sadiq salawatu rabbi wasalamu alayhi, hakukuwa na sifa ya uongo salawatu rabbi wasalamu alayhi. Yale ambaye anaongea ni wahi, wama yantiqu anil hawa sunna, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na hivyo ndio itakana waumini waamini na waitikadi. Qala Allahu tabaraka wa taala fi kitabi al-karim, walamma raa al-mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. محل الشاهد، هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. صدق الله، أنا نمكولي تبارك وتعالى، وكذلك رسول الله صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صلوات ربي وسلامه عليه، ambaye ni qudwa yetu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mtume wetu alikuwa sadiq salawatu rabbi wa salamu alayhi, as-sadiq al-masduq salawatu rabbi wa salamu alayhi. Tukuwa tunamwiga salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kadhalika dawa ya Mtume Muhammad sallama alikuwa anafundisha watu wakuwe na sifa ya ukweli salawatu rabbi wa salamu alayhi. Unajua hadithi ya Abu Sufyan radiyallahu anhu warda katika sahihi, anasema wakati aliulizwa na Herakl baadhi ya maswali, anaamrisha nini huyo Muhammad, dawa yake ni nini, kitu gani anafunza, mafunzo yake ni nini? Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Akasema alikuwa anawaambia nini watu? Alikuwa anawaambia watu ubudullah, abuduni Allah, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah na chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, mwache yale ambayo baba zenu wanasema katika batil. Kisha akasema nini? Wayamuruna bisalati wasidqi walafafi wasila. Akhraja na msalama alikuwa anatuamrisha tusali, wayamuruna bisala wasidqi, na tuseme ukweli, wasilati, wayamuruna bisalati wasadaqati walafafi wasila. Hiyo ndio alikuwa anatuamrisha, salam, anaamrisha watu sala, kusema ukweli, asidq, kadhalika alafaf, kukuwa na ifa, tumeelewana. Kadhalika katika mlango wa sila ya kuunganisha ukoo. Hiyo ndio dawa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Alikuwa mkweli salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na yule ambaye anasema mtume ni muongo, ama kuna yale ambayo amekuja nayo ni uongo, takdhibu rasul au takdhiba baada ma jaa bihi rasul, ni masala nifaq, tena inajulikana nifaqu al-i'tiqadi, sio muongo yeye. Na yale amekuja nayo pia sio uongo, ni ukweli ikhwani fillah. Kadhalika Allah ni mkweli na yale yanatokana kwa Allah ni ukweli. Atayesema Allah ni muongo ama yale imetokana kwa Allah ni uongo, ni masala kufuru, na inaitwa kufuru takdhib, ni kufuru ambayo ni kufuru takdhib. Naam, waman adlamu mimman iftara ala Allah kadhiba أو كذب بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى للكافرين. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. تفهموني الله لمكويلي تبارك وتعالى. كذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكويلي، كذلك وتومه الله wote ni wakweli. قال الله تبارك وتعالى هذا ما وعدنا الله وصدق المرسلون، صدق المرسلون. Watume wa Allah wote ni wakweli. Hakuna mtume wa Allah anasifika na sifa za mima ya kadhib abada abada. Hakuna mtume wa Allah anasifika na sifa ya uongo abada. Watume wa Allah wanamuogopa Allah kwa hali zozote, wanakuwa na ukweli kwa watu wa karibu, kwa watu wa mbali, maadui na nini, wanasema ukweli fi kulli wakati. Anbiya wa rusul alayhi salatu wasalam. Kadhalika yenye waja wa Allah, jueni masahaba wa Mtume sallama ni wa kweli ridwanullahi alayhi. Masahaba ambao tunawapenda na tunawatetea laila wa nahara, walikuwa wa kweli ridwanullahi alayhi, kwa hali na mali na aqida yao wote ni wa kweli ridwanullahi alayhi. قال الله تبارك وتعالى للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. هكذا يقول الله، أولئك هم الصادقون. وتموى الله ni wakweli ridwanullahi alayhi. Yani masahaba, nakusudia masahaba, Allah kata anawasifia muhajirun ambao wanaacha mali yao na familia yao na wanafanya hijra, wananusuru Allah na dini yake. Allah akawasifia yale wanafanya, yale wanasema, sio kujionyesha wala sifa, ni ukweli. Allah akawasifia akawapatia hiyo tazkia, ulaika humu sadiqun, masahaba ridwanullahi alayhim. Na Allah hata alikuwa anajua yale katika moyo wao, wa alima fi qulubihim, ni wa kweli masahaba ridwanullahi alayhim. Ikhwani fillah, fahamuni pia waumini ni wa kweli. Sifa ya mu'min khalis ni mkweli, na Allah amesifia waumini na kuwahimiza kwa hiyo sifa. Qala Allahu tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu taqullah wa kunu ma'a sadiqin, enyi waumini ogopeni Allah, ogopeni Allah na mkuwe pamoja na wasema kweli. Wakunu ma'a sadiqin. Hii ni sifa nzuri ikhwani fillah, Muislamu akuwe na sifa, ndio sifa ya waumini. Kadhalika Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Ahzab wakati alikuwa anasifia waumini na Waislamu kwa sifa tofauti tofauti, miongoni mwa sifa akawasifia ukweli, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat. Hakadha yaqulu Allah tabaraka wa taala. Waumini ya ikhwa na Waislamu ni wale wako na sifa ya ukweli. Kisha Allah akaendelea ayat mpaka malipo yao ni wazakirina Allah kathira wazakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Enye uko na ukweli ujue kuna maghfira mbele ya Mola wako tabaraka wa taala. Enye usema ukweli ujue uko na manzila mbele ya Allah tabaraka wa taala, maghfira na msamaha na thawabu. وذاكر الله كثيرا أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Hawa watu wametajwa na hizo sifa yote mpaka mwisho wa aya. Tumeelewana aya mrefu katika sura Al-Ahzab, mnajua hao wote wako na sifa hizi, malipo yao ni maghfira na ajr ambaye ni kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani fillah, tukuwe na sifa hii ya ukweli ambaye ni waja wote wema. Tumesema anbiya wa rusul alayhi salatu wasalam, sahaba, ahlul khair, ahlul iman, ahlul taqwa, Waislam. Hawa watu wote wana sifa ya kusema ukweli, na hawa watu wana malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala ambaye ni janna ya Allah tabaraka wa taala. Qala Allah tabaraka wa taala. Kwanza masahaba, kadhalika waja wema ambao watakuwa ndani ya janna ni watu ambao wana sifa ya ukweli. قال الله عز وجل: من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Angalia sifa ya watu ambao watakuwa katika jannatul firdaus pamoja na alayhi salatu wasalam. Man yuti llaha warasul, anayetii Allah na mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Unataka ukuwe pamoja na mtume na wasema kweli, wawe mlazimiana na sifa ya ukweli. Wasiddiqin, ya akhi, kuna watu wamefika daraja hii, daraja ya as-siddiqiyun, wasema ukweli. Kuwa na hiyo sifa ya Abdullah, ainama kunt wa ainama dhahabt wa ainama jalast, kuwa na sifa ya ukweli. Hiyo ndio sifa ya waja wema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia, wakadhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sifa ya watu wa janna, qala Allah tabaraka wa taala, ukweli ni sifa ya watu wa janna. Qala Allah azza wa jalla, qala Allah hadha yawm ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنه ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. Allah anawalipa hii ni siku ya يوم القيامة, hadha yawmu yanfa'u الصادقين صدقهم, hii ndio siku ambayo itawafaa wenye wanasema ukweli ukweli wao. Hata kama duniani uonekane wewe ni mkweli, lakini kuna siku yauman ma ambayo yaum alqiyama ukweli wako itakufaa. Kama wewe ni mkweli kwa maneno yako, mkweli kwa vitendo vyako, yale unasema ni ukweli ndani ya moyo wako, Allah anajua, ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Hii ni siku ambayo itawafaa wa kweli ukweli yao. Wakadhalika duniani yale ilimfaa, mnamjua Ka'b bin Malik na wale masahaba wengine wakati wa vita Tabuk, na walikuwa na Mtume sallam, wanafiki wakasema uongo, ama Ka'b bin Malik alisema ukweli, hadha alladhi nafaa, hiyo ndio ilimfaa, na Allah akateremsha tauba yake na wale wengine. Ya Abdullah, fi kulli waqt, wakati wa salama, wakati wa mtihani, wakati wa mihan, kuwa na ukweli, hiyo ndio inasaidia watu duniani, kadhalika inawasaidia akhira kwa sababu ya ukweli yao. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, na ni masala ya janna ya Allah tabaraka wa taala. Qala Allah tabaraka wa taala fi kitabi al-karim, falau sadaqu Allah lakana khairan lahum, watu wangekuwa wanakuwa wakweli na Mola wao, wangekuwa wakweli, sadaqullah lakana khairan lahum, basi hiyo ndio ingekuwa khairi kwao. Naam, falau sadaqullah lakana khairan lahum, lakini watu illa man rahima rabb wamekuwa na sifa ya kadhib, wallahu almusta'an. Hasa hii zama za fitan, qalla man yasduq wa qalla man yusaddiq. Subhanallah, nasalu Allah salamata wal afiya. Akhi, ukweli itakusaidia fi dunya wal akhirah, na hiyo ndio khairi kwako kuwa mkweli, hiyo ndio khairi kwako kuwa mkweli. Naam, falau sadaqu Allah lakana khairan lahum, لكان خيرا لهم. وقال عليه الصلاة والسلام إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله، حتى يكتب عند الله كذابا كذابا. والله المستعان، والله المستعان. Mtu na ikhwa, sidq ni sababu ya khair, wallah, sababu ya bir, na bir ni sababu ya janna. Na mtu anasema ukweli mbele ya Allah na waja wa Allah anajulikana ni mkweli, akhi. Naam, na mtu ana uongo inapelekea fujur, na fujur inapelekea nar, na mtu anasema uongo uongo mpaka mbele ya Allah na mbele ya waja wa Allah anakuwa muongo. Subhanallah, watu wanajua wewe ni muongo, ya subhanallah. Na kadhalika Mola wako anakujua ya kwamba hadha yakdhib, huyu anasema uongo, itakusaidia nini ya Abdullah? Anasema Mtume sallam hadithi ya ambayo mnajua ya Abu Umama ambayo iko katika Sunan na anasahihisha al-Allama Albani rahimahullah, anasema salam, ana za'imun bibaitin fi rabad al-janna liman taraka al-miraa wa in kana muhiqqa, وببيت في وسط الجنة، في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة، في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. أنا سلام أنا زعيم، زعيم بمعنى ضامن، أنا kuchukulia salama dhamana ya kwamba utaingia janna. Sifa gani hiyo upate janna za Allah? Sifa gani? Angalia hizi sifa. Liman taraka almiraa, yule anawacha mujadala, anawacha mujadala baada ya kubainisha haki watu wakuelewa, unaacha mjadala. Liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, hata kama yeye ndio mwenye haki. Akhi, ndio hivi analeta mabishi, hata mimi sio mtu mbishaji. Hakadha qala Allah wa qala Rasulullah, mtu bado anaendelea mabishi, anapenda mabishi, sio sifa ya waja wema, anawacha mjadala hata kama yeye ndio mkweli. Liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, hata kama yeye ndio mwenye haki. Akasema alayhi salatu wasalam, wa bibaitin fi wasati aljanna, na nyumba katikati ya janna. Unajengewa nyumba unakosa hii fursa kwa sababu ya uongo. Wa bibaitin fi wasati aljanna, fi wasati aljanna liman taraka alkadhiba, anayewacha uongo, wa in kana maziha, hata akifanya jokes uongo, hata kwa jokes haikubaliki. Wabibaitin fi a'la aljanna, nyumba katika sehemu ya juu ya janna, liman hasuna khuluquhu, mwenye ako na tabia nzuri, ana bait fil janna, sababu ya kujengewa nyumba katika janna. Wa fi a'la aljanna, kwa sababu ya uongo ya ukweli ya akhi, kwa sababu ya husnul khuluq. Sasa unapata nyumba katika janna ukiwacha uongo, ukuwe serious, ukuwe unafanya jokes. Naam, wacha uongo, unafanya kitu.
Na unajua Allah yukuona subhanahu wa ta'ala, na Allah atakuuliza subhanahu wa ta'ala. Tulazimiane na ukweli, kwa sababu hiyo ndio sifa ya waumini. Ya ikhwa, fahamuni, hata mwenye anafanya biashara, ukweli itasaidia wewe katika biashara yako. Ukweli itafanya biashara yako ipatikane na baraka. Mnajua hadithi ya Hakim al-Hizam katika sahihi, anasema alayhi salatu wasalam, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bay'ihima. Anasema alayhi salam, albay'an, albai' wal mushtari, bimaana hadha, mwenye anauza na mwenye ananunua wafanye biashara, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wana khiyar ya kuuza na kununua maadamu hawajawachana katika majlis ya kikao ya kuuza na kununua, bilkhiyari ma lam yatafarraqa. Akasema alayhi salam, fa in sadaqa, mwenye kuuza na mwenye kununua wakisema ukweli, fa in sadaqa wabayana, na wakabainisha ilal za biashara yao, wakaambiana ukweli, wakakuwa na bayana, fa in sadaqa wabayana burika lahuma fi bai'ihima, Allah ataweka baraka katika bei yao. Wa in katama, na wakificha ilal na maaibu za vitu katika biashara, wakadhaba, na wakasema uongo mwenye kuuza na mwenye kununua, muhiqat barakatu bai'ihima, baraka inaondoka kwa biashara. Limadha? Lisababi alkitman. Limadha? Lisababi alkadhib. Enye unauza na wenye unanunua, ukusiko ule ambayo yabiu silatahu bilhalif alkalib, anauza biashara yake kwa kiapo za uongo, hiyo biashara haiwezi kupata baraka. Tukweli wa kweli, ikhwani fillah. Lakini leo nani anasema ukweli kwa biashara? Nani anasema? Illa man rahima rabb. Nimeuza pesa kadhaa, hata sijanunua na kadhaa, hii sio hivi, imekaa. Wayakdhib, wayakdhib. Limadha takdhib? Kitu mali ni yako, ukitaka uza, ukisema siuzi, na hii ndio biashara yangu, mali yangu ni kadha, nunua, utakienda. Nini kupelekee uongo? Nini kupelekee mali? Biashara ni yako, mali ni yako, hakuna mtu anakulazimisha kuuza, na wewe mwingine hakuna mtu anakulazimisha kununua. Tena sio lazima useme imetoka Dubai, imetoka wapi, imetoka wapi, sijapata kwa hii pesa, wallahi sijanunua, wallahi niko hasara. Ya nini Sheikh? Atakuwa hata Muislamu, kuna wale hata sio Waislamu katika masupermarket wanaandika hii 69 na kupunguzia shilingi moja, nunua marudisho bidhaa. Sema tu kweli, hakuambii imetoka Kenya au India au Pakistan ama wapi, nunua, hujaridhia ni feki, wacha, hujalazimishwa. Na wewe Muislamu ambaye riziki yako inatoka kwa Allah, mbona uongo? Mbona uongo? Mali ni yako halal, uza. Kama hujauza Allah hajakuandikia tena. Leo Waislamu kila hali tuko tunalazimiana na ukweli. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Enyi waja wa Allah, twende kwa upande wa pili, alafu angalie upande wa kwanza wa kweli ni Allah, mkweli ni Allah, watume ni wa kweli, masahaba ni wa kweli, waumini ni wa kweli, tumeelewana? Naam, ahlul khair ni wa kweli, maulama ni wa kweli, ndio Allah amewajalia kwa shahidi wake. Shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ulama rabbaniyun ni wa kweli. Tayib, hawa watu ulama, watu wa khair, watu wa tauhid na sunna, watu waumini wa Islam, hii ni sifa yao ya ukweli, na malipo yao ni thawabu na ajiri na khairi na baraka na janna na kujengewa nyumba ya Allah, kujengewa nyumba katika janna ya Allah tabaraka taala. Angalia the other side, wako kina nani huko the other side? Hii side nyingine ya uongo kuna kina shaitani. Yani unataka kujilinganisha ni turidu tatashabaha bi shaitan. Dalili ya kuonyesha shaitani ni muongo, hadithi ya Abu Huraira fi sahih. Wakati kisa ilitokea baina ya Abu Huraira na shaitan, mnajua wakati alikuwa anachunga mali akamfundisha Ayatul Kursi, madha akhbara sallama qal sadaqaka wa huwa kadhub, wa huwa kadhub. Amekwambia leo kweli Abu Huraira, lakini sifa ya shaitan kadhubun, muongo shaitan. Shaitan yatasifu bi sifati alkadhib.
Turidu tashabbah bih, shaitani kadhub. Ya akhi, shaitani ni muongo, la tatashabbah bih. Asikuwe kudwa yako na uswa hii njia ya waongo. Ametangulia kina shaitani, Iblis. Hiyo ndio njia ya Iblis, njia ya uongo. Sadakaka huwa kadhubun. Firaun, tumeelewana, kadhab, tumeelewana. Ana rabbukum lala, na Allah akamkadhibisha, muongo Firaun. Hii njia ya uongo na kujidai na kujisifu na sifa sio yao, ni waongo. Akiwemo nani? Shaitani. Akiwemo nani? Firaun, Haman, Karun. Hawa ndio watu wamechukua njia ya uongo. Turidu tatashabah bihim, la ilaha illa Allah. Wanafiq wal-i'tiqadi ni waongo. Utafuata hiyo njia. Qala Allah azza wa jalla fi kitabi al-karim, anasema wa minan nas man yaqulu amanna billah وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Wanapata adhab. Ya akhi, ukisema ukweli masala ni janna, ukisema uongo masala ni nar, masala janna wa nar. Sio masala nimesema, sio masala nimeeleweka, sio masala nimefahamika, masala ni janna na nar. In kunta sadiqan ni masala janna, na sidqi ni tumanina, na alkadhib ni riba. Imekuja hadithi Hasan ibn Ali katika Sunan, utapata utulivu ukisema ukweli. Asidqu inna sidqa tumanina walkadhiba riba. Mtu ambaye anasema ukweli anapata utulivu ndani ya moyo wako. Mbona ujikose sasa utulivu kwa sababu ya uongo? Haulali, hautembei, haukai, chakula ishuki, maji ishuki. Kwa sababu gani? Hadha kijana kusumbua ni kadhib, alkadhib. Kama ungekuwa unasema ukweli, hata kama wewe ni mtu mmoja, ungetulia ala alhaq. Tumeelewa? Hata ikhwani fillah, ukweli ni utulivu. Madhara ya kadhib, miongoni mwa madhara yake, haupati utulivu katika moyo wako, haupati raha katika moyo wako, inakukosesha raha. Hii ni dhambi na maasi ya uongo. Allahu almusta'an. Angalia hawa watu na wanafiki, Allah anawasifu kwa aya zingine, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Lakadhibun. Hii ndio sifa ya wanafiki. Na Allah analeta mtihani, watu wanajulikana wa kweli na uongo. Alif lam mim, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Watakuja kujulikana wa kweli na wale ambao wanasema uongo. Limadha ya Abdullah uko katika uongo? Limadha la takunu min as-sadiqin? Mbona usiwe katika wasema ukweli na ukaangalia Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, angalia wanafiki pia Allah anawasifia. Alam tara ila alladhina nafaqu, alam tara alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa la in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun la in ukhrijuu la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. Wanafiki walikuwa wanaambia Mayahudi ambao wanakaa Madina ni msiogope Muhammad bana, sisi tuko na nyinyi bana, mkitolewa kwa hii karia wala hata sisi tunahama na nyinyi. Shekhe mnafiki akachote, ikifika wakati hali halisi utatoka peke yako tu. Ukitolewa tutatoka pamoja, siwezi kukuacha. Mkipigwa vita tutapigana pamoja. Wakati Mtume na masahaba wanavamia wale Mayahudi, walitoka na wao. Wanayahudi walifunga virago zao, wanatoka wanafiki wakiwaangalia hivi. Vita wakati ilifika hawezi pigana, hawezi pigana. Mungu hawezi kukusaidia, atakuacha fi adhyaqil amakin. Tumeelewana? Sio mkweli. Na hiyo ndio sifa ya wanafiki. Na Allah akawasifia ni uongo. Turidu tashabbaha bihim wanafiq. Ayatul munafiq thalath: idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khan. Aya munafiq tatu alamat: akisema sema uongo, kwa hadithi yake uongo, akiweka ahadi yovunja, akiaminiwa na watu yofanya khiana, Anawafanyia khiana wale ambao walimwamini na wakajenga trust, haaminiki, anavunja ile uaminifu, anafanyia watu khiana. Tena utaridhia ya Abdullah na hiyo sifa ambayo ni sifa ya hawa, hii ni sifa kadhalika ya wanafiki, kusema uongo na kuvunja ahadi, kadhalika ni sifa ya Mayahudi. Tumeelewa? Qala Allahu azza wa jalla, sama'una lilkadhibi akaluna lisuht. Sama'una lilkadhib, wanapenda kusikia kadhib na kueleza uvumi na kadhib, au la sifa yao ni kadhib na wanapenda kadhabu. Sama'una lilkadhibi akaluna lisuht, na wanapenda kukula kitu ya haramu. Hiyo ndio sifa ya Yahudi. Ya akhi, turidi tashabbaha bihi, unataka kujilinganisha na Yahud. Sama'una lilkadhib akaluna lisuht, ambayo ni sifa ya Yahudi waliyadhu billah. Kadhalika ikhwa, tunasemanga dajjal dajjal. Katika sifa ya dajjal ambao unamtu anatoa usiku dajjal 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 kadha. قال عليه الصلاة والسلام حديث وقت الصحيحين، حديث أبو هريرة: ما من نبي إلا وقد أنذر أمته الأعور الكذاب، ألا إنه أعور وإن ربكم ليس بأعور، مكتوب بين عينيه كافرا. خجل Mtume sallam anasema ma min nabiyin, hakuna mtume illa waqad andhara ummatahu al-a'war al-kadhab, al-kadhab ad-dajjal al-kadhab, sigha mubalagha ya dajjal kadhab, masihu ad-dajjal kadhab, dajjal la tatashabbah bih, usilinganishe na huyu kwa sifa ya kadhib. Dajjal, masihu ad-dajjal anaitwa dajjal kwa sababu ni muongo, anajipatia sifa ya uungu, anaitwa kadhab. Masihu dajjal bimaana alkadhab, na mtume ndio akamwita hivyo kadhab. Ya ikhwa, katika watu ambao wana sifa ya uongo kuna watu watatokea watajidai ni watume, kadhabun. Qala alayhi salatu wasalam, ya hadith Anas fi sahih: ما من نبي إلا وقد أنذر أمته الأعور الكذاب، ألا إنه أعور وإن ربكم ليس بأعور، مكتوب بين عينيه كافرا. حديث أنس في الصحيح. حديث في الصحيحين حديث أبو هريرة أنا سمع عليه السلام: لا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون كذابون قريب من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله. قيامة يوزك السلام، لا تقوم الساعة mpaka watokee nani? La taqumu saa hata yub'atha dajjaluna kadhabun, karibu min 30, watatokea madajaji na makadhab zaidi ya watu 30. Wanasema kulluhum yazumu annahu rasulullah, ya kwamba yeye ni mtume wa Allah. Kina ambao kina Musailama al-Kadhab na mifano zake wametokea wakajiita watume, na kuna watu wanatokea usiku na mchana nchi tofauti tofauti wanajiita ni watume. Tunasema juu ya hii mimbar, kadhabun afakun kharafun, ala la'natullahi ala al-kadhibin. Na mtu ambaye anamsidikisha huyo mtume ambaye anakuja na uongo anajiita yeye ni mtume, ukamsidikisha, wewe uko katika hatari, wewe uko katika hatari. Yani wewe maana yake huyo mtu sio Muislamu, atajiita mtume ni kafir, na ule atamsadikisha ni kafir katika aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. La taqumu saa hatta yub'atha dajjaluna kadhabun karibu min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah, kila mmoja anajidai ni mtume wa Allah. Kadhabun ikhwa, kadhabun, hawa wanajiita watume, kadhabun, kadhaba, hakuna kitu huko. Sasa kuna watu pia wanajiita ni watume, kadha. Kadhalika katika aina za uongo kuna watu wanalala usiku anakwambia asubuhi, mimi nilioteshwa kadha wa kadha, niliona mtume, niliona kadha, nilikuota kwa ndoto wa kadha. Hii pia ni katika uongo. Anasema salam hadith katika Bukhari, hadithi Ibn Umar, afra al-firya an yuriya ar-rajulu aynayhi ma lam taraya. Katika al-firya, uongo ile kubwa, anasema Mtume afra al-firya al-kadhib an yuriya ar-rajulu aynayhi ma lam taraya, mtu aseme nimeota hivi, nimeona kwa ndoto. Watu wanakwambia wewe ni mashaallah, umeona? Nimeona Rasulullah, mashaallah, Allahumma barik, mpaka mtume unamuona. Hata min awliya, hata min awliya wa huwa kadhab, hajaona mtume wala shay, wala shay, ma raa shay'an. Nimeona jana kwa ndoto, nimeoteshwa, niliambiwa. Na kuna watu wanatisha watu na ndoto. Mimi niliambiwa kwa ndoto, nikaoteshwa kadha wa kadha, wa kadha kadhab, ma raa shay'an, alingorota kuanzia usiku mwanzo mpaka mwisho, hajaona chochote. Thumma yaqul raait, niliona. Katika uongo pia ni hii, na watu wanatumia hii uongo. Sasa ikhwani fillah, kuna uongo katika kuuza na kununua, uongo pia kwa Allah. Qala Allah azza wa jalla, Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kadhib. Inna alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, mata'un qalil wa lahum adhabun alim. Kadhalika aliftira ala Allah. Allah amesema iko kwa Qur'an. Kuna wapi hivyo? Qur'an imesema. Ukimwambia aya gani Sheikh? Haiko kwa Qur'an, iko hapa wapi? Yaftari ala Allah alkadhib. Allah amesema na hajasema. Wao utakula tu kidogo duniani, lakini adhabu alim. Kadhalik aliftira wal kadhib ala rasulillah. Mtume amesema na hajasema. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Man kadhaba alayhi mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Yule ambaye ananisemea uongo, Mtume amesema Rasulullah na hajasema, ajiwekee sehemu yake katika moto, wal iyadhu billah. Limaja ujipelekee maisha yako katika hizi riski na hatari. Alkadhib ala Allah wa ala rasulih wa ala dinillah wa ala awliyaillah. Na unawasingizia waumini baadhi ya vitu ma qalu wa ma faalu. Utaambia nini Allah azza wa jalla? Uko tayari kuandaa vita na Allah subhanahu wa ta'ala? Man aada li waliyan faqad alantuhu bil harb. Unajua ya hadith ya akhi, la taftari ala Allah wala ala rasulih wala ala almu'minin. Tumeelewana? Buhtan. Tumeelewana? Qala Allah azza wa jalla, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kuna watu wanasema maneno yanatoka katika mdomo wao, anasema in yaquluna illa kadhiba. Hadha kadhib faqat, kadhib. Yale ambao wanasema katika mdomo wao uongo. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, illa kadhiba. Ya akhi, tujisifu na tujipambe na sifa ya ukweli. Hiyo ndio izza kwako fi dunya wal akhirah. Ama sifa ya uongo ni masala ya dilla fi dunya qabla al akhirah. Tumeelewana? Watu hata janna hakuna mtu anasema uongo, unajua? Tunamalizia inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Hakadha ahlu janna pia ni watu wa kweli, watu wa nar tusiwe na sifa ya ahlu nar. Ya ikhwa, katika kauli zetu, katika vitendo zetu tukue kweli. Ukikuwa muongo, mke wako atashindwa kukuamini, mtoto wako atashindwa kukuamini, baba ni muongo, jirani yako atashindwa kukuamini. Kama wewe ni mwalimu, mwanafunzi wako atashindwa kukuelewa na kukuamini, na kama wewe ni mwanafunzi, mwalimu wako atashindwa kukuamini na kuchukua habari yako, kwa sababu kuna watu ambao habari yao zinachukuliwa ambayo ni thika, na kuna watu habari zao zichukuliwa majruhun. Limadha kadhaba au yuttaham bilkadhib. Usikuwa hata kadhab katika watu wa hadithi, mtu hata hadithi yake inaangaliwa, sio muongo, yuttaham, inatuhuma ana uongo, yani kuna makosha na makia uongo, anakuwa hatari kwa hadithi yake kuchukuliwa. Ndio watu wa sunna wasome kwa watu wa bid'a. Limadha? Min al-asbab, hao ni uongo. In hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. لم يكونوا يسألون عن الإسناد، فلما وقعت الفتنة قالوا سموا لنا رجالكم، فينظر إلى أهل السنة فيؤخذ حديثهم، وينظر إلى أهل البدع فلا يؤخذ حديثهم. حديث أهل السنة inachukuliwa kwa sababu ni kweli, ama watu wa bid'a haichukuliwi kwa sababu arkani ya hizbia miongoni mwake ni alkadhib. Alkadhib min arkani alhizbia. Tujiepushe na alama za kufar, washirikina, wanafik, yahud, hizbiyun. Sifika na sifa ya ahli tauhid wa sunna, ahli alkhair, tumeelewana, ahli al-athar, as-fuqaha, as-salafiyun. Nasal Allah atuthibitishe tukue kweli fi dunya wal akhirah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الحمد لله.
الله أكبر.